Habari za wakati huu, naitwa Beni. Karibu katika chaneli ya Ben Kukufarm. Katika chaneli hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji wa kuku. Nilipata comment kuhusu kifaa hiki, kuna watu waliniuliza namna gani kifaa hichi kinatumika kwenye brooder. Leo nataka niwaeleze kidogo na jinsi gani unaweza ukaseti joto kwenye brooder. Kwanza kabisa kifaa hiki kwa wale mnaotumia brooder, zile brooder zenu zinatumia taa za joto kwa ajili ya kuzalisha joto kwa ajili ya vifaranga, kwamba unalea vifaranga lakini chanzo cha joto umeweka taa za joto. Ina maana kama umeweka taa za joto unaweza ukatumia kifaa hiki, kwamba hiki kifaa ukawa umekiunganisha pale. Lengo la kuunganisha kifaa hichi kikusaidie kudhibiti joto lile unalotaka. Mfano, tunapokuwa tunalea vifaranga huwa tunasema wiki ya kwanza joto liwe 33 hadi 35, lisishuke hapo wala lisipande zaidi ya hapo. Sasa kama ni hivyo 33 hadi 35, kiukweli huwa inatutesa sana kwa wale ambao labda tunatumia taa za joto, alafu ndo vile tunategemea kwamba joto likizidi tushushe, tupandishe taa juu, na joto likiwa chini sana tushushe taa chini. Huwa tunateseka sana. Sasa ili usiteseke, unaweza ukanunua kifaa kama hiki ukakiunganisha kwenye zile taa zako za joto, then hiki kitakusaidia tu, utakuwa una seti joto. Ukisha seti joto chenyewe ndio kitakuwa kinafanya kazi ya kufanya ni kuhakikisha joto ulio seti hapa ndilo litakalokuwepo ndani ya brooder. Na kwenye uunganishaji wake huwa tunakuwa tuna zile taa za joto pamoja na taa kwa ajili ya mwanga. Taa kwa ajili ya mwanga haipitii kwenye hiki kifaa, ila taa za joto zinapitia kwenye hiki kifaa, kwa sababu hiki kifaa huwa kinafanya kazi ya kufanya ni kwamba joto likitaka kuzidi chenyewe kitazima taa zisiendelee kuzalisha joto, na joto likitaka kupungua kulingana na kiwango kile umeseti, chenyewe kitawasha taa za joto ili kuzalisha joto. Ina maana taa zile za joto zitapitia kwenye hiki kifaa, then taa zile ambazo sio za joto kwa ajili ya mwanga utaziweka, lakini nyaya zake hazitapitia kwenye kifaa hiki. Sasa moja kwa moja kwa hapa nilikuwa nazungumzia kuhusu kutengeneza manual incubator, ndio maana unaona hapa kuna feni, na ukiangalia hapa feni inapiga kelele kwamba inazunguka. Nilikuwa nafanya nini? Nazungumzia kuhusu manual incubator kwa wale ambao wanahitaji labda kujifunza kutengeneza incubator nini na vifaa kama hivi. Kila mwezi huwa tunakuwa tuna darasa ambalo malipo yake ni shilingi 15,000. Kwa ukihitaji kujifunza kuhusu incubator unaweza ukanitafuta kwa namba za simu 0746124684. Lakini hiyo ni haikuwepo kwenye mada zetu, ila tuendelee kwanza na kuhusu kifaa hiki ambacho watu waliuliza swali. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanakifahamu hiki kifaa lakini walishindwa jinsi gani unaweza ukaseti. Sasa kifaa ukawa umeshaunganisha kwenye taa zako za joto kwenye brooder yako. Mimi hapa nimeweka mezani ili niweze kueleza, kwa sababu kusema labda niende kwenye brooder kidogo niko mbali. Nikaona sio mbaya nielezee tu hata mezani hapa, nadhani kila mmoja anaelewa na anaweza kufanya akaenda kaunganisha kwake, maisha yakaenda safi. Kwamba hii taa assume ndo taa ambayo ipo kwenye brooder, na taa hii imewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuzalisha joto. Na kweli hii taa tukichukua huu waya, huu waya unaitwa waya wa sensa, nikiusogeza hapa hapa utakuta joto linaanza kufanya nini? Linaanza kupanda. Ina maana taa inafanya nini? Inazalisha joto, ndio maana unaona namba zinafanya nini? Zinabadilika tu. Sasa kwenye swala la kuseti, nimesema kwamba wiki ya kwanza kwenye vifaranga joto tunaweka 33 hadi 35. Hapa kuna batani tatu za kusetia. Nikianza nikiminya hii seti mara moja inatokea P0. Hii P0 itawakilisha joto la chini ambalo nitakiwa tuweke 33. Wakati nikiminya hii nikaminya hapa inakuwa P1. Hii P1 tutaitumia kuseti joto la juu. Sasa tumesema joto la chini kwa wiki ya kwanza inatakiwa liwe 30 ngapi? Joto la chini liwe 33, alafu joto la juu liwe 35. Kwa hiyo mimi nitaanza kuseti joto la chini ambayo ni P0. Kwa hiyo kuseti joto la chini nitaminya hii seti button ya kwanza kushoto, nitaminya mara mbili ili zile namba za joto la chini zifanye kucheza kwa ajili ya kuniruhusu kufanya kubadilisha.
Kwa hiyo nitaminya mara ya kwanza, mara ya pili, inaanza kucheza. Hapa ni 37 point ngapi? Point 5, kwamba joto la chini ni 37.5. Kwa hiyo hii 37.5 ambayo imesoma hapa inatakiwa tuishushe hadi baki 30 ngapi? 33. Kwa hiyo nitaminya mara moja, mara ya pili, then nitatumia hii button ya mshale unaoshuka chini kwa ajili ya kushusha chini hadi niikute 30 ngapi? 33. Hii hapa ni 33 kamili. Kama ni 33 kamili na tumesave kwenye P0, ina maana hilo ni joto la chini. Lakini joto la mazingira hapa ni 32, hiyo haina shida, litabadilika. Na tunakuja kuseti joto la juu. Joto la juu tumesema ni 35. Kama ni 35, ina maana tunasema ni P1 iwe 35. Kwa hiyo mimi nitaminya seti mara moja, nitakuja kuminya hii hapa button ya mshale wa kwenda juu kwa ajili ya kufanya nini? Kubadilisha kutoka kwenye P0 kwa P1. Then nitamalizia kuminya seti ili iniruhusu kufanya nini? Kubadilisha. Nitaminya hapa, then nitaminya moja, then nitaminya seti. Then hapa inasoma 38, basi na yenyewe nitashusha hadi ibaki 35. Hapa nimesha seti, nimeweka 35, kwamba tukitaka kuhakikisha tukiminya hapa joto la chini tunaona linasoma 33. Tukitaka kuhakikisha joto la juu tutaminya hivi, then joto la juu tunalikuta linasoma 35. Sasa hapo ndipo itakuwa hivyo kwenye brooder yako. Sasa kama itakuwa kwenye brooder yako hivyo, na tumesema kwamba hii taa si ndo taa za joto ambazo zitakuwa zimepitia kwenye hii controller. Ina maana sasa joto likipanda hadi ikifikia 35 hii taa itazima, kwa sababu joto hatutahitaji lizidi 35, na joto litaanza kushuka kwa sababu taa ya joto itakuwa imezima. Ikifika 33 haitakiwi kushuka chini ya 33, basi taa itafanya nini? Itajiwasha. Ili kuhakikisha kitu hicho ambacho nakizungumza, basi mimi nitachukua waya wa sensa ambao ndo huu hapa. Huu waya umetokea kwenye nini? Kwenye hiki kifaa changu. Then nitausogeza kwenye taa ili joto lifanye nini? Lipande. Kwa sababu hapa pana feni na feni inafanya inapuliza. Kwa hiyo nitasogeza kwenye taa ili joto lipande, ili nihakikishe kwamba ikifika 35 kama taa hiyo itazima, na ikishuka tena kufika 35 kama taa itawaka. Haya, twende tusogeze ili tuangalie. Namba zimeanza kupanda. Saizi kwa kwenye 34, ikifika 35, imefika 35, taa imefanya nini? Taa na feni vimezima. Nimekwambia hii feni imeunganishwa hapa kwa sababu nilikuwa naelezea kuhusu incubator, kwamba kuna watu walikuwa wanaelekeza kuhusu utengenezaji wa manual incubator, ndio maana na feni nikawa nimefanya nimeiunganisha. Lakini hapa lengo ilikuwa ni kujibu swali la mfugaji mwenzetu ambaye alikuwa ameuliza kuhusu kifaa hiki kwamba anawezaje kuseti joto kwenye kifaa hichi kwenye brooder yake. Sasa hapo taa ya joto imezima. Wakati huo tumesema kwamba kutakuwa kuna taa zile kwa ajili ya mwanga. Taa za mwanga tulisema inatakiwa ziunganishwe, nyaya zake zisipitie kwenye hichi kifaa, kwa sababu zikiwa zimepitia kwenye hichi kifaa nazo zitazima. Sasa kama zitazima, ina maana kwamba vifaranga watakuwa wanapata mshtuko na chakula watakuwa hawali muda huo, kwa sababu kutakuwa kuna giza. Ndio maana tunasema taa za mwanga zitaunganishwa na zenyewe, ila hazitapitia kwenye kifaa hiki. Kifaa hiki zitapitia taa za joto kwa ajili ya kuzalisha joto kwenye nini? Kwenye brooder. Sasa huu waya nausogeza pembeni. Nausogeza pembeni ya hiyo taa, kwa sababu taa bado ina joto joto. Nausogeza pembeni ili joto lishuke haraka haraka, tuone ikifika 33 kamili kama taa itawaka.
Wewe angalia hapo ni 33.4. Ikifika 33 kamili tunategemea taa iwake. Maana taa yetu hii tumesema ni taa kwa ajili ya joto ndani ya incubator. Joto linaendelea kushuka. Ikifika 33 kamili tunategemea hii taa ifanye nini? Iwake. Kulingana na vile tulivyofanya, tulivyoseti. Maana nilisema tumeseti 33.1, 33 kamili joto la chini, wakati 35 joto la juu. Kwa mlifika 35 ikazima taa. Itakapofika 33 kamili tunategemea taa ifanye nini? Iwake. Na nilisema kwamba tumeunganisha na feni kwa sababu nilikuwa naelezea kuhusu nini? Kuhusu incubator. Lakini hapa ninachofundisha hapa ni kwa ajili ya mfugaji aliyeuliza jinsi gani anaweza kutumia kwenye nini? Kwenye brooder ya kulelea vifaranga. Angalia saizi inakaribia kushuka ili iwake. Yes. Itafika 33 kamili taa imejiwasha. Sasa huu mfumo wa kujiwasha na kujizima pale joto litakapokuwa linataka kushuka zaidi ya kiwango tulichoseti au kuzidi kiwango tulichoseti, ndivyo hivyo unaweza ukaunganisha kifaa hichi kwenye brooder yako, then brooder ikawa inajicontrol joto bila wewe kufanya ni kuisimamia. Kwa sababu mfano watu wanafuga vifaranga broiler au vifaranga hata kuku wengine wengine, unaweza joto likazidi vifaranga wakafa, wakapata stress kwa muda mrefu, kama ulikuwa haupo ukarudi ukakuta vifaranga wamekufa kufa ovyo au wameishiwa nguvu. Sasa ukiwa na kifaa kama hichi, masuala ya stress, kisa joto au kisa baridi, hicho kitu kinakuwa hakipo kabisa. Asante kwa kunisikiliza. Karibu katika channel ya Ben Kukufarm. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii, pia gusa kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa kila tuwekapo video mpya. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatia channel yetu na kuipenda, ili tuendelee kupata moyo wa kuweka video nyingine za mafunzo. Na pia kama unataka kujifunza kuhusu kutengeneza incubator, iwe full automatic incubator, manual incubator pamoja na semi automatic incubator, tunafundisha kila mwezi. Kwa mwezi wa 10 nadhani tutaanza kwenye tarehe 27, na miezi itakayokuja tutaendelea kupeana taarifa ili na wewe ujifunze uweze kutengeneza incubator mwenyewe au kutengeneza brooder za kisasa kwa ajili ya kuboresha ufugaji wako. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Beni, karibu sana katika chaneli ya Ben Kukufarm. Tuko hapa kusaidia wafugaji ili waweze kufikia malengo ambayo wanapenda siku moja waweze kufika. Jamani, ufugaji unalipa. Asante kwa kunisikiliza.